Naitwa Elipendeza Richard Moshi, ni mzabuni ambaye nimelisha shule ya sekondari kuanzia mwaka wa 2013 na mpaka 2015, na nimekuwa nadai pesa nyingi tu ambazo ni shilingi milioni 189,172,172,400. Kwa muda mrefu nimekuwa nikidai. Nimemuomba mkuu wa shule, amesema hana uwezo, lakini nimeenda kwa mkurugenzi wangu wa halmashauri ya Arusha DC, bado anasema hana uwezo wa kulipa. Nimekwenda kwa mkuu wa mkoa, nao wanasema hawana uwezo wa kulipa, lakini walitutuma kwenda mpaka kwa Dodoma kwa waziri wa fedha. Tulienda kule, bado hatukuweza kulipwa. Tumekwenda mpaka kwa waziri mkuu, hatujaweza kupata ufumbuzi, lakini hatima yake ndo tumeamua tuombe kwa rais wetu mtukufu ambaye tunajua ni mtetezi wa haki na mtetezi wa wanyonge, atusaidie kulipa hizi pesa kwa sababu tulizikopa kwenye taasisi za fedha. Mimi kipekee nimekuwa nimeuziwa nyumba, nimekuwa nadaiwa na watu masokoni, mashambani kule, nimeshindwa kulipa watoto wangu, nimeshindwa kuwaendeleza, wako kwenye vyuo na sasa hivi kuna watoto wanaotakiwa kuingia chuoni, sina hela ya kulipa. Sasa sijui nifanyeje, lakini namwomba Mheshimiwa Rais, utakavyosikia kilio chetu, hasa sisi wamama wanyonge tunahangaika, mitaji yetu nilipata kwa shida sana. Mheshimiwa, nilipata kwa shida. Niliuza nyanya, nikauza vitunguu, nikauza mboga mboga na mpaka nikaweza kupata mtaji na kukopa kila kona ya nchi hii. Nikapata kimtaji hichi ambacho nimesaidia kulisha watoto hawa ambao ndio wasomi wa sasa, na nasikitika sana kwamba ninapokwenda kudai sasa hivi watoto niliowalisha mwaka 2013 na wakuta ofisini wananiambia ndo naenda kuwadai tena hii pesa. Jamani, Mheshimiwa, naomba unionee huruma, uone huruma kwa hili. Ni haya tu ni machache ambayo ninaomba serikali yangu tukufu ione na kutusaidia. Nisaidie mkuu. Yaani hapa sina uwezo, niko chini ya miguu yako mheshimiwa, niko chini ya miguu yako, nisaidie mkuu, nisaidie kwa barua hii ambayo nimepewa, nikaambiwa ikatumwa kwa halmashauri inasema nilipwe na halmashauri, halmashauri inasema haina pesa. Nimeenda tena inasema haina pesa. Jamani, mimi nikalie wapi mkuu? Nisaidieni mheshimiwa, nisaidieni wakuu wa nchi. Asanteni mheshimiwa, utakaposikia nisaidie.
Naitwa Saba Swai, ni mzabuni niliyetoa huduma ya chakula shule ya sekondari Ilboru kuanzia 2013 mpaka 15. Dhumuni la sisi hasa ni kwamba hili deni tumelifuatilia muda mrefu sana kwa mamlaka mbalimbali za serikali kuanzia halmashauri, wilaya ya Arusha na mkuu wa mkoa Arusha, katibu tawala Arusha, mpaka TAMISEMI makao makuu ya wizara serikali za mitaa, wizara ya elimu. Jumla kwa ujumla wetu, maana wazabuni wenzetu wengine hawapo, lakini nakumbuka tunadai milioni 682 kwa ujumla wetu. Tuko watu 9,
10. Ni 10. Watu 10.
10. Kuna barua imetoka kwa katibu mkuu Wizara ya Fedha, ina maelekezo kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Arusha DC kwamba Arusha DC ilipe deni hili, na ingine imetoka TAMISEMI kwamba mkurugenzi ikamwagiza pia katibu mkuu wa mkoa wa Arusha na kumsisitiza kwamba afuatilie kwamba halmashauri imejitahidi kulipa hili deni. Lakini vile vile mkurugenzi wa halmashauri Januari mwaka huu aliandika barua vile vile kwa waziri, kwa TAMISEMI kwamba hana uwezo kabisa wa kulipa deni hili.
Sana majina yako mzee.
Mimi naitwa Frederick Munisi, nilikuwa mzabuni wa shule hii ya Ilboru Sec School mwaka 2013. Mimi ni mzabuni na nilikuwa naleta vyakula kwenye shule hii ya Ilboru mwaka 2013. Nilifanya kazi hiyo, lakini baada ya kusupply vyakula na nini, Fedha sikulipwa mpaka hivi tunavyoongea. Nimejaribu kufuatilia kwenye maeneo mbalimbali kuanzia kwa mkuu wa shule, mkurugenzi wa manispaa, mkuu wa mkoa, kwa DC, wizarani, kwa katibu mkuu wa fedha, katibu mkuu TAMISEMI na hata kwa waziri mkuu. Lakini bado maeneo yote hayo naendelea kupewa jibu lile lile kwamba fedha utalipwa na halmashauri. Na barua iliyotoka kwa katibu mkuu hazina inasema kwamba kukumbushia deni la huduma ya chakula Ilboru Sekondari shilingi milioni 100
Wewe sema hiyo ambayo mnadai general.
ndio sababu 680
Soma hiyo iliyoko hapo milioni 300.
hatuna. Hii ni ya mtu mmoja.
Sema hii ni barua ya mtu mmoja.
Kwa mfano kwa barua hii ya nani?
Okay. Sasa kwa mfano kwa barua hii ambayo tulipata kutoka wizara kwa katibu mkuu wa fedha inasema kwamba tafadhali rejea barua yako ya tarehe 11/12/2019 kuhusiana na kichwa cha habari hapo juu yenye kumbukumbu HD 142/669/01 ya tarehe 10 mwezi wa 10 2019 kuhusiana na kichwa hicho hapo juu cha husika. Wizara ya Fedha na Mipango bado inasisitiza kuwa halmashauri zilipe madeni yake kutumia vyanzo vyao vya mapato. Kwa msingi huo, unashauriwa tena kuwasiliana na halmashauri yako ili waweze kuona namna bora ya kushughulikia suala lako kwa kuzingatia maelekezo yaliyotolewa. Nashukuru kwa ushirikiano wako. Yetu makubwa ni kuomba serikali kupitia kwa rais wetu mtukufu, chapakazi mzuri na tunayemwamini, aone kilio chetu kilivyo kikubwa. Kuanzia 2013 mpaka leo tulikopa fedha kwa ajili ya kuhudumia wanafunzi, lakini mpaka leo hatujalipwa fedha yetu.
Kwanza niwape pole, niwape pole wazabuni ambao walikuwa na kazi ya kutoa chakula. Kwanza niwape pole sana wazabuni wetu ambao walikuwa wakifanya kazi ya kupeleka chakula kwenye shule yetu ya sekondari ya Ilboru iliyoko halmashauri ya Arusha katika wilaya ya Arumeru. Ni kweli nilikutana nao mara mbili katika kusikiliza malalamiko yao na madai yao, lakini pamoja na kusikiliza tulianza kulishughulikia. Na niseme wazi kabisa, madai haya ni ya kipindi cha mwaka 2013, na kipindi hicho mimi sikuwa mkuu wa wilaya ya Arumeru, na hata Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa bado hajaingia madarakani. Mheshimiwa Rais alipoingia madarakani aliagiza madeni yote yaanze kuhakikiwa. Na katika uhakiki wa madeni haya ni pamoja na haya ya wazabuni hawa waliokuwa wakitoa huduma kwenye shule yetu ya sekondari ya Ilboru. Mara baada ya madeni kuhakikiwa, then mchakato wa malipo sasa unafuata. Tulipata changamoto wenzetu wa hazina walipowasiliana na watu wa TAMISEMI, walikubaliana kwamba deni hili litalipwa na halmashauri ya Arusha. Na tuliona barua ikielekeza halmashauri ya Arusha ilipe madeni haya. Na changamoto ambayo halmashauri imepata ni tunalipa madeni haya kwa kifungu gani, kwa fedha zipi? Sasa mimi nilitoa maelekezo kwa mkurugenzi wa halmashauri anayekaimu, nikimtaka pia awasiliane na wenzetu wa TAMISEMI ili tupate msaada kupitia pia Wizara ya Fedha, ili tunapolipa fedha hizi tupewe kifungu cha kulipa.
Na tunapopewa kifungu cha kulipa lazima pia tuwe na uhakika na uwezo wa kulipa fedha hizi. Nyote mnajua changamoto tuliyokuwa nayo ni uhaba wa upatikanaji wa fedha kupitia mapato yetu ya ndani, ambayo pamoja na mapato hayo tunayokusanya bado hayakidhi hata mahitaji yetu, hata ya kulipa mishahara tu peke yake. Tunapata mishahara kwa mwaka zaidi ya bilioni 30 ambazo fedha hizi tunapewa na serikali kuu. Kwa hata uwezo wa halmashauri wenyewe bado uko mdogo. Mimi niwaombe na niwahakikishie serikali yao ya awamu ya 5 chini ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli na sisi katika wilaya na ngazi ya mkoa tutafanya kila tunaloweza kulifanya madai ya wazee haya yapatiwe ufumbuzi haraka iwezekanavyo. Cha kwanza ni kuwasiliana na wenzetu wa TAMISEMI pamoja na maelekezo ya kulipa, sasa tupate pia na kifungu, kwa sababu siku hizi hela ya halmashauri imekuwa chungu kweli kweli na kila mtu anaogopa, yani ni purukushani. Ndio maana mimi niseme, nikiri kabisa hadharani kwamba fedha italipwa, lakini katika serikali ya awamu ya 5 fedha yoyote ya serikali inayolipwa lazima ilipwe kwa kufuata kanuni, taratibu, sheria na vigezo, lakini lazima pia upatikanaji wa fedha uwepo.